Ndugu viongozi mbalimbali mliopo hapa, wafanyakazi wa hospitali hii, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Hapa tuko hospitali na kwa maana hiyo hatutakiwi kupandisha sauti sana, lakini wenzangu walionitangulia wamejizuia. Kwa hivyo na mimi nitasema kwa ufupi sana ili tuwaruhusu wafanyakazi wakatoe huduma. Nataka kusema maneno machache tu. La kwanza nataka nilielekeze upande wa Wizara ya Afya. Kwanza ni washukuru wizara kwa usimamizi mzuri wa ujenzi wa hospitali zetu hizi 10. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Lakini haitoshi, sasa hivi tumeingia katika kutoa huduma. Kwa hivyo ningewaomba sana waendeleze usimamizi wa utoaji wa huduma. Macho yao bado yawe kwenye hospitali zetu wakati huduma zinatolewa. La tatu, wawe tayari na walipie huduma zinazotolewa kwa haraka. Nisingependa kusikia watoaji huduma wanalalamika kwamba hawajalipwa. Hilo lifanyike kwa haraka. Jengine, waongeze wafanyakazi pale ambapo panahitajika idadi kubwa zaidi ya wafanyakazi. Lakini la mwisho, wahakikishe maslahi ya wafanyakazi wetu yanapatikana kwa wakati unaotakiwa. Kwa hivyo haya ndiyo maelekezo yangu kwa wizara. Waziri upo, naibu waziri upo, mkurugenzi mkuu upo, wakurugenzi wengi wapo hapa. Hakikisheni kazi yetu haishii katika ujenzi, kazi yetu inakwenda mbele zaidi, kwa sababu huduma ni muhimu zaidi kuliko haya majengo. Fanyeni kazi hizo. Kwenu nyinyi wafanyakazi, nataka nikuombeni sana tufanye kazi kwa bidii. Wananchi wetu tumewajengea majengo haya, lakini kama ninavyosema, majengo bila huduma si chochote, si lolote. Hakikisheni mnatoa huduma bora kwa wananchi. Na mimi leo nimefurahi na nimefarijika sana nilivyoingia humu ndani. Nimewakuta wafanyakazi wana nyuso za bashasha, wamefurahi, mazingira ya kufanyia kazi ni mazuri. Kilichobaki ni kuweza kuwasimamia kufanya huduma zilizokuwa bora kwa wananchi wetu. Amesema hapa mkuu wa mkoa, ametoka kutibiwa India kipindi fulani, vifaa alivyovikuta kule ndivyo vilivyomo humu. Mimi mwenyewe nimefurahi kuingia humu ndani. Theater ya kisasa kabisa, ICU ile eneo la wagonjwa mahututi ni ya kisasa kabisa, kule tunapoweka watoto njiti ya kisasa kabisa, wodi za kisasa kabisa. Alimradi hakuna sababu kwa nini huduma zisiwe bora katika maeneo haya. Kilichobaki sasa ni utendaji. Watendaji wote, kila mtu kwa nafasi yake ajitahidi atoe huduma zilizokuwa bora. Naomba wafanyakazi tujifunze mbinu mpya. Tumesema hapa kwamba kutakuwa kuna wataalamu mabingwa wanatoka maeneo mbalimbali kuja kutoa huduma hapa. Wakati wakija, basi kuweni tayari kujifunza yale wanayoyafanya. Mimi sina shaka kwamba baada ya muda mfupi sana tutajenga uwezo ndani ya serikali yetu katika masuala mbalimbali, ikiwemo radiology, ikiwemo maabara, ikiwemo upasuaji na mambo mengine yote ambayo yatafanyika hapa. Kwa hiyo muwe tayari kujifunza ili muweze kujenga uwezo. Baadaye wakiondoka hawa tulio hapa kazi hizi kufanya, serikali iweze kufanya kazi iliyokuwa nzuri kwa watu wetu. Mwisho, nataka nikwambieni ndugu wafanyakazi, msiwe na wasiwasi. Jambo la maslahi tunalizingatia, tumeanza na tutaendelea kuzingatia. Natambua kwamba kuna swala la mishahara, lakini kuna swala la posho mbalimbali, kuna swala la kupandishwa madaraja, kuna swala la kwenda kupata mafunzo ya nje ya nchi, ya ndani ya nchi na humu humu hospitali. Yote hayo yatazingatiwa ili mradi tutoe huduma zilizokuwa bora. Kwa hivyo ndugu zangu wafanyakazi, ninakuombeni sana muendelee na moyo wa kujitolea. Mambo mengine haya, hizi sekta nyingine kama hii ya afya inataka mtu uwe unajitolea pia. Kwa hivyo naomba ule moyo wa kujitolea. Unapomuona mgonjwa, anza na tabasamu. Ile tabasamu yako peke yake inampa nusu ya matibabu. Lakini muuguzi akiwa mkali au akitoa lugha ambazo sio nzuri, tayari hata yale matibabu hayawezi yakawa mazuri kwa mgonjwa. Kwa hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zilizokuwa nzuri. Kwa waendeshaji wa hospitali hii, hapa tuna makampuni matatu tumeyapa kazi.
Kuna moja tumeipa kazi ya upande wa hivi radiology, upande wa x-ray, upande wa ultrasound na vitu kama hivyo. Hakikisheni mashine zinafanya kazi wakati wote, hakikisheni huduma zinatolewa masaa 24, hakikisheni kukitokea uharibifu mnatatua uharibifu huo kwa haraka bila kusubiri siku mbili siku tatu zipite. Na upande wa maabara hali kadhalika, nataka wananchi wapate huduma za maabara kwa haraka. Vifaa vikiharibika vibadilishwe kwa haraka, kusiwe na delays ya mwezi mzima au wiki mbili tatu kifaa hakifanyi kazi. Kwa hivyo, na wale ambao waendeshaji wa jumla Saifi, natambua kabisa kwamba mmeweka timu madhubuti hapa. Nataka msimamie, nataka mtunze majengo haya, mtunze vifaa vilivyo humu ndani na mtoe mafunzo kwa wafanyakazi wetu. Tukiyafanya yote haya kwa maeneo yote haya niliyoyasema, sina shaka hospitali hizi zitakuwa ni ufumbuzi mkubwa wa matatizo yetu ya afya kwa miaka mingi. Leo kwa theater iliyokuwa humu ndani, kwa ICU iliyokuwa humu ndani, ni operation chache sana zitalazimika zisifanyike hapa. Karibu zote zinaweza zikafanyika hapa, ili wananchi wasisumbuke kwenda mkoani, kwenda wapi. Hapa hapa tuzifanye operation hizo na tutoe huduma zilizokuwa bora. Na mwisho kwa wananchi, madam leo wananchi tumekutana nao hapa pamoja na tumesema tukutane pamoja ili kupunguza muda na hali ya hewa ilivyo, pamoja na kwamba mazingira haya si mazuri ya kufanya mikutano, lakini nimesema tuyakamilishe kwa sababu tutachukua muda mfupi. Ndugu wananchi, na kuombeni mtumie huduma zilizokuwa humu ndani ya majengo haya. Kuna huduma nzuri, kuna huduma bora, kuna vifaa vya kisasa. Alimradi hakuna sababu sasa hivi kwa nini mtu aone tabu kwenda hospitali. Humu ndani kuna mambo mazuri sana. Simuombei mtu aumwe aingie, lakini mkiingia humu mtaona nyi wenyewe mambo yalivyo. Tumieni huduma hizi. Lakini yale matatizo tuliyokuwa nayo siku za nyuma katika hospitali zetu, dawa hakuna. Naibu waziri kasema hapa, ukiandikiwa sita utazipata sita zote humu ndani. Lakini vile vile vipimo, huambiwi nenda kapime kituo fulani, nenda kafanya x-ray hospitali nyingine, yote yamo humu humu. Vipimo vyote utavipata humu ndani. Lakini hata chakula kama alivyosema naibu waziri, maandazi na mayai na chai ya maziwa, mambo mapya hayo. Hayo mambo yalikuwa hayapo. Kulikuwa kuna ukipewa wali basi ni zile chenga zile za kupikia vitumbua ndio ilikuwa zinazotolewa. Inatafutwa kitu cha rahisi kuliko vyote ndio upewe mgonjwa. Lakini sasa hivi hata chakula humu ndani kina viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Na mambo yote haya tunayafanya, wala msije mkaambiwa kuna kulipa bure, serikali italipa kila kitu. Kwa hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunaitunza hospitali yetu, tunaitumia inavyotakiwa, na bila shaka matatizo yote yaliyokuwa siku za nyuma ya afya tuna dhamira ya kuyaondoa. Nimalizie kwa hili la mwisho la fidia alilosema mbunge hapa. Sisi tunataka kujenga mambo ya kimaendeleo kama haya, na ni wajibu wa wananchi kukubali mambo ya maendeleo ya jengo. Kwa hivyo hatutomuonea mtu, hatutomdhulumu mtu. Kwa mtu ambaye ana eneo lake tutamlipa fidia kama eneo hilo tunalitaka, na kwa eneo ambalo hatulitaki tutamrudishia mwenyewe, wala asiwe na wasiwasi. Lakini nataka kusema kwamba bado tuna vitu vingi vya kujenga. Tunahitaji benki za damu, tunahitaji vyuo vya afya, alimradi tunahitaji mambo mengi. Kwa hivyo wananchi msiwe na wasiwasi, pale ambapo eneo lako tutalihitaji, fidia kamili utalipwa. Na nataka nimwombe mkuu wa mkoa sasa hivi hapa ahakikishe wananchi wote ambao hawajalipwa fidia zao wanaorodheshwa na naletewa mimi moja kwa moja, ili tumalize tatizo hili la wananchi kukosa fidia zao. Mwisho kabisa, napenda kukushukuruni nyote kwa kuacha mambo mengi, kuacha majukumu mengi mliokuwa nayo kuja hapa. Naona hali ya hewa ndio kama hii, mvua imetunyeshea, jua limetupiga, lakini mpo. Yote haya ni mapenzi, na mimi ninasema asanteni sana. Baada ya kusema haya, sasa naomba nitamke kwamba hospitali hii mpya ya wilaya ya Wete hapa Kinyasini leo tarehe 2 Novemba imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Hapa ndiyo mwisho wa shughuli yetu hii.